Bajeti ama ripoti ya bajeti ambayo iliyotolewa mapema hii leo na Waziri Henry ambaye alikuwa katika majengo haya ya Bunge ambako tuko nje hivi sasa kuendelea na mdahalo wetu. Mojawapo ya ajenda zile kuu nne ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akiziimba kwa muda sasa ni taifa kuwa na uhifadhi wa kutosha wa chakula. Lakini kwenye bajeti hii masuala ya kilimo yaliangaziwa vipi, na je, kuna afueni au kuna mambo yako vipi kuhusiana na swala hili ambayo pia ni ajenda mojawapo ajenda kuu kama nilivyokuelezea zile nne ambazo zimetajwa? Labda mheshimiwa, tukianza na wewe hapa Mheshimiwa Nelson, kuhusiana na swala la uhifadhi, kuhakikisha kwamba serikali inaimarisha uhifadhi wake wa chakula na inahakikisha kwamba wakulima pia wanatolewa zile ushuru mdogo mdogo kupitia mbolea na hata vifaa vingine vya kilimo. Hisia zako ni zipi hasa kupitia ripoti ambayo ilitolewa na mheshimiwa mapema hii leo?
Ali, lazima niseme nashukuru kwa sababu natoka eneo ambalo tunategemea sana ukulima, haswa ya mahindi, majani chai na kadhalika. Na kwanza taifa limetenga pesa nyingi sana ya kununua grain ambayo itawekwa katika ile inaitwa strategic grain reserve, ile nafaka ile kuzuia katika janga la njaa.
Nafaka hizi.
Ya pili ni ile ambayo amesema kemikali ama pesticides ambayo itaingia katika taifa hili, kodi yake nayo imeshushwa chini. Mbolea pia amesema kodi pia subsidies na kodi itaenda chini. Hiyo itasaidia mkulima sana, kwa sababu ukiwa na kemikali na amekupea mboga na ukuwe na mbegu sawasawa, basi ukulima pia utaimarishwa.
Ndio. Aha.
Hapo nasema nataka nimshukuru waziri kwa hiyo.
Lakini kwa upande mwingine unadhani hii ni hatua pia mojawapo ambayo inasaidia tunakwenda mbele?
Ningependelea pia kama angeguzia zaidi maneno ya mambo kama trakta, vile itakavyoingia vifaa ambayo inatumiwa katika ukulima.
Ndio. Vifaa. Aha.
Angeguzia pia aseme, ama hata iwezekane kama hapo awali tulikuwa na zero rating ya zile vifaa ambayo tunatumia kwa shamba, hajaguzia pia hiyo. Na tunaongojea wakati bunge ameitable katika bunge ili kwa kina tuweze kuiangalia vile ameiguzia katika bajeti hiyo, kwa sababu yale ambayo tunapitia hapa ni juu juu tu kwa yale ambayo tulisikia, lakini kwa kina tutaenda kuiangalia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Takuuliza swali la mwisho kuhusiana na matarajio kabisa, lakini Charles, hili swala la kuimarisha mazao yetu kupitia fedha ambazo zimetolewa umelichukulia kwa uzito gani wewe kama mwanauchumi kwenda mbele kama taifa?
Nadhani kwamba Bwana Waziri amefanya jambo la maana sana. Jambo la kwanza ni kuweka fedha nzuri ama niseme nyingi. Jambo la pili ametenga pia shamba. Tunaambiwa kwamba shamba nadhani kwamba 700 hekta.
Ndio.
Hiyo ni mzuri sana.
700,000.
700,000 nadhani, 700,000.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo zuri sana.
Aha.
Jambo lingine ni kuhusu mambo na ushuru pia umeshuka, na ni jambo ambalo tumefurahia kama Wakenya na sana sana wale wakulima.
Aha.
Maana unakuta kwamba sehemu nyingi sana Wakenya hawalimi. Kwa hivyo nadhani kwamba ni jukumu la wananchi wenyewe wachukue kilimo kama inavyotakana kusudi tupate nini, tupate chakula katika nchi yetu.
Aha.
Naam.
Shilingi bilioni 8 zimeelekezwa katika upanzi ule, sio upanzi bali kilimo kile cha unyunyizaji, irrigation na vitu kama hivyo.
Naam. Unyunyuzi, irrigation.
Je, hizi zinatosha? Manake tukiangalia kule tumetoka, kiangazi kirefu kimetuacha, lakini tunajipanga vipi katika kusonga mbele katika kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ya 2018 2019 zinatumika inavyostahili na hatimaye mazao yanapatikana?
Nadhani kwamba kwa mpigo inaweza kuwa ni afueni, lakini tunahitaji mashamba mengi na tunahitaji pia hela nyingi ziwekwe katika kitengo hicho cha kilimo.
Aha. Aha.
Naam.
Nije katika swala lingine mheshimiwa, hizi fedha za kuwasaidia wazee wakongwe na kadhalika, hili ni jambo ambalo hatuwezi kuliacha, manake bila wazazi, bila wazee hatusongi mbele kama taifa, manake lazima tuchukue kutoka kwao tuwasaidie vizuri. Hizi fedha umezichukulia kwa uzito gani upande wenu kama wabunge? Manake alitaja pale mwisho mwisho kabisa.
Nimeshukuru kwamba ameweza kuweka kitengo cha pesa fulani kwa wakongwe, kwa wale orphans na walemavu.
Walemavu.
Ndio.
Hiyo ni kitu ya muhimu ambayo ameichukulia. Hiyo ni changamoto kama sisi wanasiasa ambayo tunapata kule nyumbani, na hapo ametusaidia kwa njia kikubwa sana.
Aha. Aha. Ndio.
Nataka pia niseme hivi Ali Manzu, Nataka nimpe kongole waziri kwa ile hatua ambayo ameichukua katika serikali za kaunti.
Aha. Aha. Aha.
Unajua pia lazima tukiongea bajeti nayo tuongee kwamba pesa ya taifa hili ama ya mwananchi kwa ile kodi anayolipa inatumiwa kikamilifu kwa ile kazi ambayo inahitajika.
Mhm. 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 Mhm.
County governments leo wamepewa lazima kwanza kwamba watoe deni ile wako nayo ikuwe ni ya kwanza kwa malipo kabla wajalipa chochote, kwa sababu ili tuimarishe biashara kule mashinani lazima pia wale ambao wanafanya kandarasi katika county governments washughulikiwe.
Ndio. Aha. Aha. Mhm.
Na umeona wamekuwa na shida, watu wamenadiwa vitu zao, watu wengi wameweza hata kupata magonjwa kulingana na kutolipwa.
Mhm. Aha. Aha.
Na ya muhimu zaidi ni kwamba mtu yeyote kutoka sasa ambaye atapewa kandarasi, iwe ni ya taifa, iwe ni ya organization yoyote ama ya county, lazima majina yao yachapishwe, pahali wanatoka yachapishwe, na madirekta wa hizo kampuni zichapishwe, ili walaghai wasiingie na kupora hii bajeti.
Aha. Ndio. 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 Aha. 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 Muda unatuishia, lakini unachukuliaje uzito wa kauli hiyo ya rais jana akisema kwamba majina sharti yachapishwe kwa wale ambao wanaochukua kandarasi na vitu kama hivyo, ili kuwe na hali ya uwazi yani upande huo?
Nadhani kwamba ni jambo zuri, lakini kwangu mimi kuhusu mambo ya bajeti na mambo mengine kama hayo, ukiwa na bajeti lazima itekelezwe inavyopasa.
Aha.
Kwa hivyo ile mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba zile fedha zinatumiwa vizuri lazima zifuatwe.
Aha.
Kwa hiyo kwangu mimi ni vizuri kuwa na bajeti, lakini ni muhimu zaidi pia tuangazie ile mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba bajeti inatekelezwa vizuri.
Ehe. Aha. Aha. Vema mabwana, tumezungumzia mengi kuhusiana na bajeti, yale ambayo tumeweza kuzungumza, kuna manufaa yake na kuna mengine umetaja kwamba lazima kutakuwa na changamoto pale na kadhalika, lakini kitu kimoja kinachorejesha nyuma kama taifa ni tatizo la ufisadi hili.
Naam.
Mheshimiwa, tumebakisha kama dakika 3-4 hivi kumaliza mahojiano, nitawapa mbili mbili, mutoe uzito wenu katika swala hili la ufisadi. Na katika siku za hivi karibuni limekuwa baya sana, watu wamefikishwa kotini, wengine bado wanazuiliwa na vitu kama hivyo, sakata zimekuwa baada ya sakata na vitu kama hivyo. Ujumbe gani unao katika kuhakikisha kwamba hii bajeti tulionao hivi sasa haitoingiliwa na dosari yoyote katika kuitekeleza?
Bajeti hii naona imekuja na masharti makali sana, kwamba sasa kama taifa rais anaongoza na naibu wake kwamba ile pesa ambayo itatolewa iende ifanye jambo lolote, lazima iende ifanye kazi hiyo, kwa sababu pesa nyingi ambazo zingehitaji kuimarisha huduma za mahospitali, kujenga mabarabara, kupeleka usambazaji wa umeme, inaenda kwa mifuko ya watu wachache ambao ni wezi.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Na kama taifa sasa tumetoka na kusema wale wameiba lazima wawekwe ndani, na sasa yule yeyote ambaye atapeana kandarasi, leo waziri amesema wewe mwenyewe utachukua personal responsibility kwa ile kazi ambayo amepewa.
Mhm. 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 Aha.
Hiyo ni challenge mzuri ambayo sasa itapea kila mtu yeyote awe na fikira sawa sawa wakati anapopeana tena.
Aha. Aha.
Na ya mwisho kabla sijamaliza ni kwamba pia nitakuja na mswada ya kwamba kama kandarasi yoyote inapeanwa Kenya hii bado watu wanaficha.
Naam. Ndio. Ndio.
Kama ni barabara inatengenezwa, hawasemi estimate ya hiyo barabara ni ngapi.
Ndio.
Nitawashurutisha waseme hii barabara itajengwa na estimate ndio hii, ili yeyote ambaye anafanya kandarasi hiyo ama bidders wale wafanye hiyo hesabu katika hiyo estimate ambayo imetolewa, ikuwe public.
Aha. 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 Aha.
Na mwisho kwa wale ambao wanapenda mpira, na watakia mpira na mchezo mwema wa World Cup.
Ndio. Asante sana. Labda kumalizia Karisa.
Kwangu mimi siwezi kusema mengi sana, ijapokuwa wananchi ama wale watu ambao wamewekwa katika vitengo mbalimbali waajibike.
Aha.
Kama kuna hela zimetengwa katika kitengo cha afya, katika kitengo cha unyuzi, kitengo chochote kile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni watu na institutions ziadhibike, zihakikishe kwamba hela zimetumika inavyotakikana.
Mhm.
Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ni muhimu zaidi.
Aha. Safi.
Naam.
Charles, asante sana Charles Karisa kutoka Deloitte, na vile vile
Shukran.
Na ya mwisho, Idi ya fanaka kwa Waislamu wote.
Mheshimiwa, itategemea kama mwezi utaonekana leo. Mheshimiwa Nelson, asante sana mbunge wa Belgio kwa kuweza kufika. Mtazamaji, ni jukwaa la KTN ambalo tumetamatisha hapa. Asanteni sana kwa nyote ambao mmetazama kuanzia nyakati za asubuhi tukiletea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja siku hii ambapo ni ya tarehe 14 mwezi Juni 2018, siku ambayo taifa la Kenya likienda sambamba na mataifa ya Afrika Mashariki waliweza kutoa ripoti yao kuhusiana na matumizi ya fedha kipindi 2018 hadi 2019, ni kuanzia kesho kwenda mbele. Yetu itakuwa ni kutaka tu kujua, je, hii kauli mbiu ya kubuni nafasi za ajira, mabadiliko na hata Kuleta maendeleo nchini katika bajeti hii ni jambo ambalo linaweza kuafikiwa. Na kurejesha studio ili kuendelea na taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao tuko nao hapa siku hii ya leo, mafundi wapiga picha ambao mara nyingi ndio wanatusaidia, fundi wa mitambo na mafundi hata wale wa sauti kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari. Tunarudisha katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi pale katika maeneo ya Mombasa Road ili kuendelea na taarifa zaidi. Kwa heri kwa sasa.